Na wengi wanaogopa wakiwa wanahofu kwamba kama unapatikana mwanya wa namna hii, tafsiri yake ni kwamba wachezaji wazawa watakuwa wanakosa nafasi ya kucheza kwenye hizi timu, kwa sababu mwanya ukipatikana Singida, ukapatikana Tabora, ukapatikana Pamba, ukapatikana wapi, vipi hawa wachezaji wanaotoka Iringa vijijini, vipi wachezaji wanaotoka Savula Nchole huko kwa ajili ya kuja kucheza?
Yeah, hii nahisi
Yani inaweza kuonekana kama ni mwanya fulani ambao unatengenezwa kwa wasiwasi wa kwamba ipo zitafika nyakati mchezaji mzawa wa Kitanzania mwenye asili ya Tanzania atakuwa anakosa nafasi ya kucheza hata kwenye hizi klabu za kawaida.
ya, siamini katika hayo maneno kwa sababu hawa wazao ambao tuna kila mara tunawapigia chapuo tuone wakipewa nafasi na kucheza, wamekuja kutu let down kwenye mashindano ya Mapinduzi, iko wazi. Na ukitazama yale mashindano pia Tagato, Watanzania wengi waliumia, Watanzania bara, lakini ni ngumu sana mtu kuja front kuongelea. Tunaongelea kwa upande wa bara, ndio tunawagusia wa Iringa vijijini, Wanachingwea huko, wachezaji wanaotoka huko, lakini what I believe ni challenge ambayo inakuja kuletwa kwa kila mzawa aelewe kwamba hakuna kinachoshindikana kwenye kuwania nafasi, kucheza kwenye timu, kuonyesha talent uliokuwa nayo. Tukitazama Tabora United, Offen Chikola anapambana na sio kwamba Makambo anashindwa kumweka Chikola nje au Yacouba Songne anashindwa kumweka nje, wana experience, lakini Offen Chikola ameweza kupambana kuonyesha ubora kwamba mimi na ubora kuwazidi, haijalishi wao wamepita vilabu vikubwa. Mimi nimetoka zangu Geita nimekuja hapa, lakini nimeonyesha nilichokuwa nacho. Ni wao sasa wenyewe wachezaji wazawa kuona kwamba kama imewezekana kwa Singida, basi kwa hata hao wachezaji wengine wa kigeni kuomba uraia wakifuata taratibu inawezekana. Jukumu letu sisi ambao tumezaliwa hapa sio kwa kubadili uraia, ni lipi? Jukumu letu ni sisi kupambana kwa jasho, kupambana kwenye ubora tuliokuwa nao, tusishuke chini, bali tuongeze ubora, na wao wakiwa kwenye ubora zaidi, hata hawa wageni wanaokuja kuomba uraia wa Tanzania kuhamia kwenye uraia wetu watakuwa na challenge pia, wakijua kwamba okay, tunakuja Tanzania tunaomba uraia, lakini nao wana wachezaji wao wazawa ambao ni wazuri, nao watazidi kuongeza jitihada. Ndio tunarudi tena kwenye advantage ya ligi yetu. Ligi yetu itakuwa na ushindani mara mbili ya sasa hivi tuliokuwa nao. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba inakuja kuleta hofu kwa wazawa, ila na imani ni inaleta challenge mpya kwa hawa wachezaji wetu wazawa kwa kuzaliwa. Ni muda wao wao kuamka.
TV3, TV3, Game on.